Kufuatana na ripoti ya hivi karibuni ya shirika la wanawake la Umoja wa Mataifa UN Women, kuna wanawake na wasichana milioni 243 kati ya miaka 15 hadi 49 kote duniani waliokumbana na vitendo vya ghasia za ngono kutoka kwa wapenzi wao au watu wanaofahamu mnamo miezi 12 iliyopita. Mkurugenzi wa kikanda wa shirika la afya duniani kwa ajili ya Afrika, Dr.
265,000 cases, and sadly, 7,000 people have lost their lives.
Matshidiso Moeti, akizungumza hivi karibuni katika mkutano na waandishi wa habari pamoja na jopo la uchumi duniani, amesema masharti ya kuwataka watu kubaki nyumbani yameathiri kwa upande mmoja biashara wanawake na uwezo wao wa kukimu maisha ya kila siku na vile vile kuongezeka kwa ghasia dhidi yao.
In the African And they've also, in some cases, unfortunately, exposed women who are involved in abusive relationships to a higher risk of violence, gender-based violence.
Vile vile, kwa bahati mbaya, wanawake wanaokabiliwa na unyanyasaji wa kingono na ghasia nyumbani wanajikuta katika hatari kubwa zaidi ya ghasia na ukatili wakati huu wa korona wakiwa na wenzao nyumbani.
Although overall, in the African continent, there are now
Huko Nigeria kwa mfano, kundi la hisani la wanaojitolea kupambana na ghasia zinazohusiana na ngono, Domestic and Sexual Violence Team, linasema kumekuwepo na wimbi jipya la ongezeko la ubakaji kwa karibu mara tatu tangu kuanza kwa janga la virusi vya korona mwaka huu. Kutokana na hali hiyo, mamia waandamanaji na wanaharakati wa kutetea haki za binadamu waliandamana karibu na makao makuu ya polisi mjini Abuja pamoja na miji ya kaskazini magharibi ya nchi hiyo wakidai haki itendeke kwa ajili ya waathiriwa. Kwenye mtandao wanatoa wito wa hashtag komesha ubakaji, sitaki ina maana sitaki, haki itendeke kwa waathiriwa ubakaji. Mwanaharakati wa haki za wanawake na wasichana nchini Nigeria, Segun Medupin, anasema kufungiwa watu nyumbani mnamo kipindi cha COVID-19 kumezidisha mashambulizi dhidi ya wanawake.
One of those conclusions that we are making now is the fact that the lockdown, of course, has
Jambo moja tulilogundua ni kwamba hali ya masharti ya kuwafungia watu nyumbani kumewalazimisha watenda maovu kuwa katika sehemu moja na waathiriwa wanaobakwa na kunyanyaswa.
necessitated perpetrators to be within the same confine, within the same space as the
Wanawake na wasichana hawana njia ya kujilinda na watenda maovu wanafahamu jambo hilo.
Wakosoaji wanasema wakuu wa Nigeria hapo mwanzoni, kama katika nchi nyingi, wamekuwa wakisuasua katika kukabiliana na janga hilo, lakini msemaji wa polisi wa Nigeria Frank Mbah anasema serikali hivi sasa imeunda tume maalum ya uchunguzi katika kila jimbo ili kukabiliana na ghasia za ngono.
Every one of us have got a sister. We've got a woman in our life.
Kila mmoja wetu ana dada, tuna mwanamke katika maisha yetu, tuna mabinti na mama, na hivyo hatutasubiri kuona hata mmoja wao akidhalilishwa kingono au kubakwa.
We've got a daughter, and we've got a mother. And we will not want any of them to be sexually abused,
Kwa hivyo tuko pamoja nanyi katika vita vya kuondoa ubakaji Nigeria.
sexually molested.
Huko Afrika Kusini nako hali imekuwa mbaya zaidi hadi kumsababisha Rais Cyril Ramaphosa kulihutubia taifa.
As a man, as a husband, and as a father to daughters, I am appalled
Kama mwanaume, kama bwana na kama baba wa wasichana, ninachukizwa kabisa na kile ambacho hakiwezi kuelezeka isipokuwa ni vita vinavyoendeshwa dhidi ya wanawake na watoto wa nchi yetu.
at what is no less than a war that is being waged against the
Kiongozi wa Afrika Kusini ametoa wito kwa vijana wanaume kusimama kidete na kuongoza vita vya kutokomeza ghasia dhidi ya wanawake na wasichana. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Springdale, Maryland.
Épanouissement ya moto nyonso. Donc nde tolingaki topase message oyo et puis.